Ndugu zetu wapewe daraja ya upadri.
Tuseme tumshukuru Mungu. So utakayofuatia sasa ni homilia ya Baba Askofu.
Nyingi watu wanaanguka mtihani sio kwa sababu hawajui, lakini kwa sababu hawafuati maagizo. Alipokuwa anawaita hawa wateule waje mbele, yule mkurugenzi wa wito alisema tushangilie baada ya kuitika, na wengi walikuwa wanashangilia hata kabla hajaitika. Je, kama hangeitika ulikuwa unashangilia nini? Nataka kuwakaribisheni sana katika ibada hii, jinsi nilivyosema katika utangulizi, kwa sababu ni siku ya kipekee, kwani kwetu sisi kama jimbo la Nakuru wanazaliwa watumishi wane katika madaraka hayo ya kishemasi na wane wengine katika madaraka ya upadri. Mwingine mmoja wetu anazaliwa ndani yake, na tunaambiwa kwamba aliendelea kuishi bila hata zile dhambi za kipekee za kibinafsi. Kanisa leo hii pia yatukumbusha kwamba ni vema kushirikiana na neema za Mungu alivyofanya Bikira Maria, na kwa njia hiyo Mungu atatuelekeza katika maisha bila dhambi. Leo hii ningependa tuweze kuwazia yale maneno ya malaika Gabrieli alipotumwa kwa Bikira Maria na akamwelezea jambo hili kwamba amejaa neema na Mungu amemteua aweze kuwa mama wa mwanawe. Hayo mambo yalimfanya kuwa na wasiwasi ama kuwa na uoga, kwa sababu ni jambo ambalo ni la kipekee. Kati ya wanawake wote, Mungu kamchagua huyu aweze kuwa mama wa mwanawe. Na hata ile salamu aliyokuja nayo malaika, umejaa neema, hayo lazima yangemfanya aweze kuogopa. Lakini malaika huyu anamwambia usiogope, Bikira Maria, usiogope. Haya maneno usiogope ndiyo ambayo ningependa tuweze kuwashirikisha na hawa ndugu zetu watakaopewa mamlaka haya ya upadre na hasa ushemasi. Mara nyingi ukisoma katika Biblia, Mungu anasema usiogope kwa watu ambao anawapa majukumu na hata watu ambao anawaita waweze kufanya kazi zake. Musa aliambiwa na Mungu, usiogope. Zakaria aliambiwa na malaika, usiogope. Wale wachungaji waliambiwa msiogope. Mara nyingi tunaogopa wakati ambapo hatuna uhakika Tuogope. Tunaogopa kuwa wagonjwa, tunaogopa kukabiliana na kifo, tunaogopa wakati mwingine hata kufanya maamuzi katika maisha yetu. Kuna hadithi hii moja napenda kutoa mara nyingi ya huyu mama aliyekuwa anaishi na huyu mtoto wake. Alikuwa mtoto mdogo tu kama darasa la kwanza hivi. Na basi jioni hiyo ikawa mama amesahau kuleta ufagio ambao alikuwa anatumia pale nje, na imekuwa giza, na amemtuma mtoto wake akamwambia, nenda kaniletee ufagio. Mtoto akamwambia mama, ninaogopa. Mama akamwambia, usiogope, nenda tu. Mtoto akasema, naogopa kitu kinaweza kunikula kule nje. Mama akamzidishia akamwambia, usiogope, Yesu Kristo yuko pale nje na atakuangalia. Basi hayo maneno yakawa yamempa matumaini. Yule mtoto akaenda kidogo, akafika mlangoni na akafungua mlango kidogo tu, na akapaza sauti akasema, Yesu, kama uko hapo nje, basi nipatie huo ufagio. Usiogope.